Katika mahusiano nikwambie tu kitu kimoja, mapenzi ni matamu sana. Mapenzi ni matamu kama utakutana na mtu ambaye naye ana upendo wa dhati kwako. Kwa pamoja mkakubaliana ya kwamba tuingie katika mahusiano, na mnapoingia katika mahusiano basi kuna vitu ambavyo kama vitakuwepo au mtavifanya kwa pamoja, mapenzi yenu siku zote yanaweza ikaimarika. Na ndiyo mada yangu ya leo, nifanye kitu gani kwa mwanamme au mwanamke ambaye ninampenda? Ni swali inawezekana ni rahisi sana, lakini majibu yake yanaweza yakawa magumu katika utendaji. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukamfanyia mwenzi wako vikaongeza upendo, na kama vitu hivyo havitakuwepo, basi unaweza ukatengeneza mazingira ya kumfanya mwenzi wako akaanza kuchepuka au kutamani kutoka na mtu mwingine zaidi yako. Je, ni mambo gani hayo ambayo yanaongeza ladha ya mapenzi katika mahusiano? Jambo la kwanza kabisa, mahusiano yoyote yale, hakuna mtu ambaye anapenda kuumizwa. Kwa hivyo uaminifu ni moja ya kitu ambacho kinaongeza ladha ya mapenzi, uzito wa mapenzi. Yaani ukiona watu wako pamoja, wanafurahi, maisha yanaenda, miaka inakimbia, basi ndani yao kuna kitu kinaitwa uaminifu. Na tunaposema uaminifu, haimaanishi tu katika kutunza penzi la mwenzi wako, lakini hata katika vile vitu ambavyo mnakabidhiana na kukubaliana ya kwamba tufanye jambo fulani, basi lifanye jambo hilo kwa uaminifu sana. Kuna watu wengi tu wameumizwa katika mapenzi, wakaingia katika mahusiano wakakubaliana ya kwamba tunahitaji tufanye biashara fulani, tunahitaji tujenge, tunahitaji tuanzishe kitu hiki. Baada ya kuanzisha, mwisho wa siku najikuta pesa ambazo nazitoa kwa ajili ya mradi fulani ambao wamekubaliana, mwenzio anazila na kufanyia vitu vingine. Hapa tunasema hakuna uaminifu. Sasa kama unahitaji utengeneze upendo na kujenga imani kwa mpenzi wako, basi hakikisha ya kwamba walau kuna tone la uaminifu baina yenu. Lakini jambo la pili, ubunifu. Hakuna mapenzi ambayo yanaimarika bila ubunifu. Ubunifu ni namna ambavyo unaweza wewe kujitofautisha na wanawake wengine. Wanaume of course wako wengi sana, lakini je, wewe mwanamme una utofauti gani na wanaume wengine? Wewe mama una utofauti gani na wamama wengine? Na tunaposema ubunifu, upo katika nyanja nyingi sana. Ubunifu katika maongezi, namna ambayo unaongea na mume wako au na mke wako kunaweza kutengeneza athari sana katika mapenzi yenu. Kuna wanawake hawajui kujishusha wanapoongea na wanaume zao, hawajui kushusha sauti zao ili mradi ziweze kuendana na uhalisia wa sauti ya mume wake. Unasikia, unapita katika nyumba fulani, unasikia sauti ya mwanamke iko juu sana kuliko sauti ya mwanamume. Hakuna mwanamume ambaye anapenda anapoongea basi mke wake sauti yake iwe juu. Kwa hivyo lazima utengeneze ubunifu wa namna ya kuiweka sawa sauti yako iendane na mwenzi wako. Na hapa unaweza ukajiuliza maswali mengi sana. Je, mimi sauti yangu ni nzito, sauti yangu ni kubwa, ya mume wangu ni ndogo, nitafanyaje ili mradi niweze kubalansi sauti yangu? Siku zote kama unaona sauti yako ni nzito kuliko mume wako, basi jifunze walau kuiminya wakati ule ambao unaongea naye, basi sauti yako iwe chini. Mwanamume anapenda heshima, na moja ya kitu ambacho anaamini ya kwamba ni heshima, pindi anapoongea basi asikilizwe, pindi anapotoa sauti basi sauti yake iwe juu kuliko ya mwenzi wake. Ni ubunifu. Lakini ubunifu pia unakuja katika tendo la ndoa. Mwanamume anapenda tendo la ndoa lifanyike vizuri, na kama jinsi ambavyo mwanamke anapenda hivyo hivyo. Je, kuna ubunifu gani ambao unauweka kwa mpenzi wako? Ni swali inawezekana likawa ni dogo sana, lakini nikwambie tu kitu kimoja. Kama utashindwa kuwa mbunifu kitandani, basi mume wako pindi akimpata mwanamke mwingine ambaye ni mbunifu zaidi yako, nikwambie ataondoka. Ndipo hapa unaweza ukasema ya kwamba labda mume wangu amelogwa na mke wa pili, labda kuna mwanamke mwingine anamloga mume wangu. Hapana, kitu pekee ambacho kinamloga mume wako ni namna ambavyo mwanamke huyo anajitofautisha na wengine. Kila siku umekuwa ukimpatia staili moja, hauna ubunifu katika kuongeza mashamsham katika mapenzi. Je, unapokuwa kitandani na mpenzi wako unapata muda wa kumwandaa?
Usije ukawa unaliendea tendo la ndoa kama vile unakimbizwa au unafanya mapenzi kama vile unalazimishwa. Hapana, mapenzi ni furaha, na ni furaha ambayo inatimizwa pindi ambapo nyinyi wote wawili mtakuwa katika maridhiano na utayari wa kufanya hivyo. Huu tunaita ni ubunifu. Lakini kuna ubunifu katika chakula. Kuna wanawake wengi huwa wanajisahau hili. Unakuta ameandaa chakula kizuri, lakini kutokana ya kwamba anajiona yuko bize, anamwacha mume wake anajishughulikia yeye mwenyewe. Hii sana ipo kwa wale ambao wamezaa tayari. Unakuta kuna familia iko pale, baba amerudi kutoka kazini, mama hana muda wa kumpokea mume wake, watoto wanaenda kumpokea baba, baba anarudi ndani, mama anamtuma mtoto, eboe fulani, nenda kampelekee chakula babako. Mtoto anapeleka chakula ndani, akifika pale mtoto ndiyo anamnawisha maji mume wako. Baada ya kutoka pale, baba anakula chakula peke yake, haioni sura ya mke wake yenye tabasamu zuri la kumtazama walau apate hamu ya kula chakula. Mwanamume huyu anakula mwenyewe. Lakini nikwambie kitu kimoja mama, ukikosa ubunifu huu katika chakula, pindi mume wako akienda nje, kumbuka atafanyiwa vitu vizuri sana. Atafanyiwa kitu gani? Kwanza atakaporudi atakaribishwa. Akikaribishwa kimahaba, atawekwa katika meza pale. Kuna kikopo cha maji kiko pembeni pale. Dada atapiga goti kumnawisha mume wako, na mara baada ya kumnawisha atamwambia, mume wangu, karibu tupate chakula. Na hawezi akaondoka mbali naye, atakaa naye siti moja, atachukua kijiko cha kwanza na kumlisha mume wako. Wakati anamlisha, anamtazama kwa tabasamu zuri sana, kiasi kwamba mume wako alau anapata hamu ya kuendelea kupata chakula pale. Chakula kinapoisha, mwanamke huyu mbunifu anambeba mume wako na kuingia naye chooni, wanaenda kuoga pamoja. Lakini wakati wanaoga, kuna matani yanafanyika pale, kuchekeshana, kutaniana, kutekenyana, vitu kama hivyo ni vidogo sana katika mahusiano, lakini vinaongeza nguvu ya uzito wa mapenzi. Wakitoka pale wanaenda kitandani sasa. Tayari kitanda kimetandikwa vizuri, kuna marashi yako pale yananukia kila sehemu. Hauwezi ukakuta chumba cha mchepuko kikawa na vumbi la aina yoyote ile. Hapa mwanamme ndipo anapologwa, mwanamme ndipo anapokamatwa. Akitoka hapo akaja katika chumba chako wewe mke sasa wa ndoa, anaingia ndani, anakutana na vumbi, hakuna mtu wa kumpokea, hakuna mtu wa kumpeleka chooni kuoga naye. Sasa hisia na wewe atazipata wapi? Inafika hatua anaona bora asirudi nyumbani, abaki kwa mchepuko. Ndipo pale unaanza kulalamika, mme wangu mbona harudi nyumbani? Mme wangu mbona amebadilika? Mbona sasa hivi mme wangu haipo kama jinsi ambavyo alikuwa zamani? Basi yawezekana kuna mwanamke amemloga. Hakuna uchawi katika mapenzi. Mwanamke au mwanamme analogwa kutokana na matendo ambayo anafanyiwa. Huu ni ubunifu. Kwa hivyo kama unahitaji utengeneze furaha na amani na upendo katika maisha yako ya mahusiano, basi kumbuka kitu kinachoitwa ubunifu. Lakini jambo la tatu la kumalizia kwa leo, mapenzi mazuri huwa yanakuwa kama ndani yake kuna heshima, alafu kila mmoja atambue nafasi yake na mamlaka yake katika nyumba. Hiki kitu kinavunja mahusiano mengi sana. Kuna wanawake hawatambui nafasi zao kama wanawake katika ndoa. Yaani yeye anajikuta anabeba majukumu ya ubaba hali ya kuwa yeye ni mama. Anahitaji amtawale mume wake katika kila engo, ya kwamba ndani ya nyumba yeye ndio asikike, yeye ndio aaminike, anachohitaji yeye ndicho kifanyike. Sasa kwa kawaida Mwenyezi Mungu alivyomuumba binadamu, amemuumba mwanamume kama kiongozi, alafu alipoona ni mpweke akamtengenezea mwanamke kutokana na ubavu wake. Kwa hivyo hata siku moja wewe mwanamke hautaweza kumtawala mwanamume, kwa sababu mwanamume ni kiongozi wako. Hata umloge vipi, kuna siku dawa zitaisha tu, atarudi katika cheo chake na mamlaka ambayo anahitaji awe nayo. Kwa hivyo Kama unahitaji utengeneze upendo, basi lazima ufahamu nafasi yako. Wewe ni mama, simama katika nafasi ya mama, na baba mwache asimame katika nafasi ya ubaba. Mpatie heshima ile ambayo inastahili, na ndio kitu ambacho wanaume wengi wanapenda. Bwana, hili ni somo langu la leo. Ni imani kama umenisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo mama ambaye upo katika ndoa, basi kama utalifanyia kazi hili, nina imani kabisa ndoa yako itapata utulivu. Lakini kwa wewe ambaye upo katika uchumba, anza kujiandaa na mambo haya ili unapoingia huko usije kuyaona mageni. Kwa kusema haya, asanteni, lakini weka komenti yako hapo chini tuambie, je, wewe una kipi kingine cha kutuambia katika mahusiano? Kisha usisahau kusubscribe. Tukutane katika makala ijayo.